Haya, braza Kitenge, hebu maneno machache tu kwa Ebitoke.
Naam bro. Ebitoke ni binti ambayo yuko focused. Ni binti ambayo akitaka moja anakwenda kuipata moja, akitaka sita anakwenda kuipata sita. Ndio yuko hivyo yani.
Wanasema wewe mbeba pochi wa Ebitoke, afu na hapa una pochi. Hii pochi ya nani?
Ipo je Ebitoke? Yeah.
Hii ndo ulivyoamua kujibrand mbeba pochi kweli, ama inakuwa Ebitoke anawezaje kwa hawezi kubeba hii pochi?
Huyo aliongea mbeba pochi aliongea kwa chuki zake. Sasa mimi nataka nimuoneshe kwamba hizo chuki zako kwangu mimi ni neema na always. Mimi natembea na pochi ya dadangu kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume, huyu ni mtoto wa kike. Lazima nihakikishe ulinzi kwake yeye. Pochi ina shilingi milioni 200 bro. Siwezi kumwachia mtoto wa kike na usiku kama huu ana pochi, anatembea pochi kama hii, na pochi kama hii. Hizi pesa ni pesa ambazo tunazitafuta sisi katika purukushani za maisha asubuhi, mchana na jioni. Sometimes hatulali. You see? Kwa hivyo wacha nioneshe mapenzi kwa dada yangu, ndio tulicho na huyu ndio aliopo. Sasa nitafanyaje sasa?
Umeonekana ukikaa upande wa dada yako pindi ambapo anapata matatizo au anatokea na issue za mahusiano na watu wake. Vipi baada ya kurudi kwa Mlela na wewe tayari umemsamehe Mlela?
As long as dada yangu ana furaha, dada yangu ana amani. Watu wanatakiwa warudie zile interview nilizoziongea mwanzoni. Mimi sio mjinga bro. Mimi ni msomi bro. Nina degree mbili bro. Na degree ya sheria na degree ya sharia. Common law and Islamic law. And lawyers are always smart in this world. Wanasheria ndio watu ambao wako smart. Bro, rudie interview zangu, mimi nilisema kwamba sipingi haya mahusiano ya Ebitoke wala kumuongelea vibaya. Ninachokitaka dada yangu awe ana furaha. Akienda sehemu akipata furaha yake na mimi nitamsupport, nitamuunga mkono, lakini niangalie, je, pale pana future? Mlela huyu wa sasa hivi sio Mlela yule wa zamani. Mlela wa sasa hivi amebadilika. Kwanza Mlela amerudi sasa hivi kampa Ebitoke hela. Si kwamba kampa Ebitoke hela kwa sababu watu wanavyoongea Instagram kwamba kwa sababu Ebitoke anagombania umisi, Mlela amekuja kwa ajili ya umisi na nini. Haiko hivyo. You see? Kwa hiyo sisi tunajua tunafanya nini. Mimi naelewa huyu ni mdogo wangu. Mimi siwezi kumpeleka huyu mdogo wangu aende akapotee kama watu wanavyosema mimi niko hadi wa dada yangu sijui nini. Acha watukane. Yeah.
Wanakuja washikaji au watu wanakuambia bwana, hebu tuunganishe kwa Ebitoke tukae.
Hao wanakuja wengi tu. Alafu ni watu ambao hawana akili timamu. Imagine hizi purukushani zote za kumlinda dada yangu, lakini mtu anatoka anakimbia kaja huko minywele imemsimama anakuja ananiambia, "Oya mwanangu wewe, mtoto yule niunganishe kwa mtoto yule ana hela yule." Sasa unakuja kuniambia mimi, afu moreover hela zenyewe mimi ndo neka nazo. Do you think itakuunganisha na kati umekuja na intentions za hela? Mimi nakuangalia wewe ni mwanaume, wewe ni muoaji. Mimi sijawahi kuchezea dada wa mtu mwanangu. Yoyote ambaye ashakuona nimemchezea dada yake asimame aseme. Ndio maana na hasira kwa dada yangu, sio vitu ambavyo navifanya kwa wadada wengine. Yeah.
Hivi dada yako Ebitoke dada baba mkubwa, mama mkubwa wa tumbo moja ama ni aje?
Mama yangu na mamake Ebitoke ni dada mkubwa na dada mdogo. Na bibi yetu alifariki wakati hawa bado tena especially mama yangu alikuwa ndo bado mdogo. Mama yangu akalelewa na mamake Ebitoke. You see? Kwa hiyo mpaka maisha naona mpaka sasa hivi principles zote za maisha tumepewa na mama yetu. Umeona? Iko hivyo.